Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza leo tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, Baraza la Mashekhe mkoa wa Mwanza tumekutana, na baada ya kikao chetu kilichokuwa kina ajenda kadhaa, miongoni mwa ajenda tulizokuwa nazo ilikuwa ni kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri. Lakini ajenda nyingine ilikuwa kuangalia siku 10 za maadhimisho katika kuyaendea ama kuendea BAKWATA Day, yani siku iliyoanzishwa BAKWATA. Ikumbukwe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1968, na katika mengi yaliyoongelewa ndani ya Baraza la Mashekhe mkoa, nikiwa msemaji wa BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa mujibu wa katiba ya baraza, tulikuwa tukitazama namna zoezi la maadhimisho lilivyoendeshwa kiwilaya katika wilaya zetu zote 7, na hatimaye ikawa tutakwenda kumalizia wilaya ya Nyamagana tarehe 16 ya mwezi huu wa 12. Ikumbukwe kwa kuwa BAKWATA imeanzishwa mwaka 68, mwaka huu baraza linatimiza miaka 55, na maadhimisho kitaifa yanafanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Muhammad Sadis au Muhammad 6 Kinondoni, BAKWATA makao makuu. Viongozi wa baraza mkoa wa Mwanza wamejiandaa na wamejipanga kuhudhuria maadhimisho hayo kitaifa, lakini kwa mujibu wa maelekezo yetu kama baraza la mashekhe mkoa, tulikubaliana tuwe na awamu mbalimbali, tuwe na hatua mbalimbali ndani ya mkoa kwa wilaya mbalimbali, moja baada ya nyingine, tukieleza mafanikio, mambo yaliyopatikana toka kuanzishwa kwa BAKWATA mwaka 1968 mpaka leo mwaka 2023, ikiwa BAKWATA inatimiza miaka 55. Lakini sanjari na hilo ilikuwa ni kutazama mafanikio yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 7 na nusu, kipindi cha Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali toka ingie madarakani, lakini ndani ya kipindi cha miaka 5 ambayo sisi tumekuwa tukisimamia baraza na kuwasimamia Waislamu ndani ya mkoa wa Mwanza. Tumeyatazama hayo kwa makini na hatimaye tukawa na maamuzi kadhaa juu ya hayo tuliyoshuhudia na kuyaona na kupanga utaratibu wa kuenda kuhitimisha kabla hatujahudhuria maadhimisho ya kitaifa jijini Dar es Salaam. Na ndani ya kikao chetu tumepokea, kama nilivyosema awali, maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Maelekezo yake kama mjuavyo, Mheshimiwa Mufti alikuwa nchini Morocco akihudhuria mkutano mkubwa wa viongozi wa Kiislamu, mamufti wa taasisi ya Muhammad Sadis, ambaye yeye Mheshimiwa Mufti ni mwenyekiti mwenza. Amehudhuria kikao hicho wakati akiwa safarini nchini Morocco. Ikumbukwe tarehe 3 ya mwezi huu wa Desemba kuna tukio lilitokea katika nchi yetu la kuhuzunisha na kusikitisha, nalo si jingine ni majanga kutokana na mafuriko yaliyotokea huko Hanang. Kwa hiyo Bwana Mheshimiwa Mufti baada ya kuwasili nchini tarehe 11 aliona jana tarehe 12 ya mwezi huu wa 12 aweze kutoa pole Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kutoa pole kwa Watanzania, kutoa pole kwa wapenda amani wote na kutoa pole kwa wanahanang kwa ujumla na viongozi wa mkoa wa Manyara. Sanjari na pole yake Mheshimiwa Mufti na kuomba Mungu, ameelekeza kwamba mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, taasisi mbalimbali za Kiislamu tuendelee kufanya dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete kheri na baraka katika nchi yetu na aifanye nchi yetu kuwa nchi yenye baraka, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mvua za kheri zenye baraka, mvua ambazo zisizokuwa na maangamizi. Kwa munasaba huo na kwa msisitizo huo wa Mheshimiwa Mufti kwamba tufanye dua Aljumaa baada ya swala na maeneo mengine, BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kauli moja tunatamka kwamba tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo ndani ya mkoa wa Mwanza kwamba panapo majaliwa, tokea Mheshimiwa Mufti alipotoa tamko lake la maelekezo haya ya dua tarehe 12 ya mwezi huu wa 12, ni maelekezo halali yanayopaswa kupokelewa na kufanyiwa kazi. Kwa naagiza na kuelekeza maimamu wote wa misikiti tuhakikishe tunafanya dua kwa kiasi kikubwa kumlilia Mwenyezi Mungu, dua ambayo itaambatana na istighfari, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha ili Mwenyezi Mungu aendelee kuiepusha nchi yetu na majanga ya kila aina, likiwemo hili tatizo la mvua ambalo kwa utabiri wa hali ya hewa na wataalamu wa hali ya hewa wameonyesha kwamba katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania itakumbwa na janga hili au shida hiyo ya mafuriko. Mheshimiwa Mufti kama ilivyo ada yake amekuwa mstari wa mbele kila hatua linapotokea tatizo. Mtakumbuka wakati wa corona Mufti alisimama imara, mtakumbuka wakati wa kimbunga Mufti alisimama imara, mtakumbuka wakati wa nzige Mufti alisimama imara, na alikuwa ni kiongozi wa kwanza kusimama na kuyasemea mambo haya na kuelekeza dua zifanyike, na yeye mwenyewe kuingia kazini kufanya dua. Kama mjuavyo, sisi Waislamu tunafundishwa ad-dua mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada, na tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dua inaondoa qadari. Inaweza kuwa jambo limekusha kadiriwa, lakini kwa watu kujigaragaza kwa Mola wao, kulia kwa Mola wao, kuangukia kwa Mola wao, kufanya istighfari na kumuomba Mola wao, Mwenyezi Mungu hata kama jambo limekadiriwa anaweza kulihafifisha au kulibadilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti ameona hatuna mahala pa kukimbilia ila tuombe dua. Sasa naelekeza kwamba Baraza la Masheikh mkoa wa Mwanza limepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na wanaagizwa maimamu wote ndani ya mkoa wa Mwanza kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, taasisi mbalimbali za Kiislamu, jumuiya mbalimbali za Kiislamu, tuhakikishe kwamba tunatii maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kwa kufanya dua kuiombea nchi yetu kheri na baraka. Kwa hiyo niseme tu maimamu wote, mashehe wa kata wote, mashehe wa wilaya, tusimamie agizo hili na tusimamie maelekezo haya kwamba jambo hili la dua lifanyike kwa mafanikio. Sanjari na hilo na maelekezo hayo ya siku ya Ijumaa tusimamie, ama kutokea siku ile ya tarehe 12 kwa maana Jumanne, Jumatano, Alhamisi dua ziendelee, lakini Ijumaa ifanyike. Sisi katika mkoa wa Mwanza au ndani ya mkoa wa Mwanza tumeamua siku ya Jumamosi tarehe 16 saa 2 asubuhi tukusanyike Waislamu wote ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Ndani ya uwanja wa CCM Kirumba kufanya nini? Lengo tukusanyike kwa pamoja kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wetu tuweze kumlilia Mola wetu katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kumwomba Mwenyezi Mungu nchi yetu iendelee kuwa na baraka na Mungu aendelee kuipa mvua za kheri, mvua zenye baraka, mvua ambazo hazitakuwa na maharibiko wala na maangamizi, bali ziwe mvua ambazo zitatuletea mazao mazuri ambayo yataendelea kuinufaisha nchi yetu. Kwa hiyo shimi alaikum, na kila atakayepata habari hii amjulishe Muislamu mwenzio, naelekeza misikiti yote kuanzia sasa itangaze taarifa hiyo. Na kwa kuwa ni kipindi tunaadhimisha miaka 55, mtakumbuka tulikuwa tumeona jambo hili tulifanyie pale Butimba Hospitali, tumekubaliana kwamba utaratibu ule wa kujitolea damu siku hiyo utaendelea hapo hapo katika viwanja vya CCM Kirumba. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi. Miongoni mwa mambo tulioamua kuyafanya ni kujitolea damu, kupanda miti, kufanya usafi maeneo mbalimbali, ambao wilaya zote zimeendelea kufanya majukumu hayo katika kipindi hichi cha kuadhimisha. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba wale ambao tuliojiandaa kutoa damu pale Butimba, sasa uelekeo ni CCM Kirumba. Maimamu fanyeni kazi hiyo, spika zetu za misikiti za nje zitumike, lakini matangazo mbalimbali, taarifa mbalimbali zitolewe katika maeneo mbalimbali ili tukusanyike siku ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi, shughuli yetu na zoezi litaanza. Kwa hiyo ukifika saa 1 utakuwa umesaidia sana. Na nitoe wito tu kwamba ikiwezekana baada ya swala alfajiri tuanze kuelekea pale CCM Kirumba kwa ajili ya kufanya dua hiyo. Na dua hiyo iwe ni pamoja kuiombea nchi yetu kudumu katika amani, idumu katika utulivu, lakini kumwombea rais na jemedari mkuu wa nchi yetu ya Tanzania ambaye ni amiri jeshi mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumuombee na yeye kheri, tumuombee na yeye baraka, tumuombee na yeye fanaka. Tuwaombee wasaidizi wake akiwemo makamu wa rais Dr. Mpango, lakini tumuombee Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, tumuombee naibu waziri mkuu Dr. Biteko, tuliombee bunge letu, mahakama, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa ujumla tuwaombee Watanzania wote maelewano, masikilizano, kuvumiliana, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia kuendelea kuchapa kazi kuhakikisha tunaijenga nchi yetu. Lakini wakati huo huo tuombee miradi ambayo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA imeianzisha au inaianzisha, na kasi ya maendeleo iliyomo ndani ya baraza Mwenyezi Mungu aiendelee bila kutazama kulia wala kushoto, bila kusikiliza maneno, bila kurudi nyuma, tusisitishwe na kitu chochote katika kuendelea. Kwa hiyo siku hiyo ya Jumamosi tarehe 16 itakuwa ni siku ya kumlilia Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu juu ya mambo mbalimbali. Tujitokeze kwa wingi, wasomaji dua mahiri, mashehe mbalimbali tumewaalika, watakuwepo. Mategemeo yetu ni kwamba waumini mtajitokeza kwa wingi bila kujali madhehebu yetu, taasisi zetu, kwa sababu sisi kama mkoa wa Mwanza tumeshajiwekea utamaduni, hatutazami madhehebu, hatutazami taasisi, tunatazama kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumewaalika baadhi ya viongozi mbalimbali watakuwepo, naomba mjitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya shughuli yetu hiyo kwa salama na amani, na inshallah tukianza saa 2 na tukifika kwa wakati mpaka majira ya saa 6 saa 7 tutakuwa tumemaliza. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuhifadhia na kutulindia mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa maana maelekezo yake ni mufti ambaye anatazama maslahi mapana ya nchi, maslahi mapana ya umma, na sisi kama wasaidizi wake tumepokea maelekezo yake. Na siku hiyo mbali ya kuadhimisha miaka 55, ndani imwe itakuwa ni dua maalum ya kuiombea nchi, kumwombea rais na kuombea kama nilivyoeleza. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.